Sisi tunafanya kazi na jamii, tumepata fursa ya kushiriki kwenye kikao hichi tukishirikiana na tume kama wadau kwenye suala zima la uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Na sisi kama tunafanya kazi na jamii, tuna interact sana na tunaingiliana na jamii mara kwa mara, tumeona ni swala muhimu. Kuna kipengele, tuseme kwamba kuna kundi moja ambalo linakuwa na changamoto kidogo hasa kwenye jamii zetu, ambalo wanaona kama hili swala la upigaji kura, kuboresha daftari la wapiga kura ni changamoto. Kundi hilo ni vijana ambalo sisi huwa tunafanya nao kazi na kupitia fursa hii au kupitia siku ya leo nitoe rai kwa vijana waone kwamba hili swala ni muhimu kwao, kwa sababu maisha ndo yanaanzia hapa. Wanasiasa au ndo tunasema kwamba tunawachagua kupitia kupiga kura yako inasaidia pia kupata viongozi ambao wataenda kutusemea.
Kutokana na semina ambayo tumepewa siku ya leo na huu mkutano wetu, napenda kutoa rai kwa vijana wenzangu, kwa sababu kweli ni kwamba hapa mkoani Singida vijana tuko wengi, na kupitia sisi tunaweza kutoa elimu kwa watu wengine ili kuwaonyesha kwamba kuna umuhimu gani wa sisi kwenda katika vituo vyetu vya kupiga kura ili kuhakiki majina yetu na katika uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Sisi ni wa muhimu sana kama vijana, lakini pia sisi tunaweza kuleta mabadiliko chanya kwenye taifa letu kupitia kwenda kuhudhuria vituo vyetu, kuhakiki taarifa zetu, lakini pia kwenda kupiga kura na kuchagua wale viongozi ambao tunajua ni viongozi watatuwakilisha vyema kwenye taifa letu. Wewe kama kijana usikose. Hii ni nafasi muhimu sana kwetu, na pia tutumie mitandao ya kijamii na katika WhatsApp status zetu kutoa elimu na kuwahamasisha vijana wengine waweze kujitokeza na kwenda kupiga kura au kwenda kuhakiki taarifa zao katika vituo vyao.
Nimependa elimu ya leo kwa sababu imenifungulia wigo mkubwa na nitakuwa wakala bora wa kutoa elimu ya mpiga kura kwa wenzangu. Pia nilikuwa na wito wa kuwaomba wakina mama washiriki kwenye zoezi la kujiandikisha.
Tunatoa rai kwa vijana wajitokeze kwa wingi kujiandikisha katika daftari la mpiga kura ili tuweze kufikia malengo ya taifa letu kwa ujumla. Asante.
Ninashukuru sana kushiriki mkutano huu muhimu wa wadau wa uchaguzi huru. Kwa kweli katika mkutano huu tumejifunza mambo mengi yanayohusu hasa uchaguzi na namna ambavyo zoezi litaendeshwa. Tunawapongeza walioandaa, lakini wito wangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Singida, uchaguzi wowote ukikosewa huwezi kumpata kiongozi mzuri. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakajiandikisha ili waweze kupata viongozi bora, maana usipojiandikisha umekosa msingi wa namna ya kwenda kumchagua kiongozi ambaye atakuongoza kwa kipindi chote. Kwa hiyo wito wangu, kila mmoja aone hii ni fursa, atumie haki yake ya msingi kujiandikisha na baadaye achague kiongozi atakayetufaa.
Mimi wito wangu kwa wananchi kuhusu kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Huu ni wito mzuri sana ambao unawafanya watu kupata haki zao, kwa watu wasije wakafikiria kwamba labda kwetu kutokwenda kujiandikisha na kupiga kura watakuwa wanapoteza haki yao ya kimsingi. Kwa hiyo mimi nashauri kila mmoja kama chifu ashirikiane na serikali kwa ajili ya kujumuika kujiandikisha kwenda kupiga kura ili apate haki yake ya kimsingi.